Ni boxer gani kibongo bongo, eh? Najua boxing ilivyokuwa zamani, pengine naweza nikawa nakosea. Ambavyo mimi nilikuwa nikifuatilia ilikuwa ni enzi za kina Matumla. Yaani nchi nzima inajua kama kuna wapiganaji.
No.
Lakini hapa katikati ikawa mambo kama hayajaenda vizuri na nini na nini, and then umekuja wewe.
Yeah.
Sasa hivi kila mtu anakujua wewe. Na najua kuna maboksa wengine kina Twaha nani, lakini kila mtu anakuongelea wewe. Boxing inakupa nini hasa? Inakupa kile kitu ambacho unakitarajia, ama bado mko katika mpango wa kukipata kile kitu ambacho unakipigania?
Mimi niseme niko njiani katika safari ambayo kuna kitu nakifata. Sisemi nitakipata kwa nani, lakini kwa sababu tu mimi nina imani na nimelelewa hivyo, kwa hiyo naamini tu Mwenyezi Mungu. Anasema kuna aya inasema ya man la yahtaju lil bayan wa tafsir, yeye ndo anajua kila kitu kilicho ndani yetu, hataki kutafsiriwa. Yaani ukiwa unatia nia kumwomba Mwenyezi Mungu gari, anajua Salama anataka gari na nyumba pia anataka, akatanguliza tu hivi. Unaona? Kwa hiyo mimi najua yeye anajua mimi nataka nini. Kwa hiyo mimi ni kufanya mazoezi kwa jitihada, kwa kuamini kwamba kuna siku moja yeye ndo atajua huko ninapopataka nitafika kwa njia gani, lakini sio kusema kwamba Salama ndio atakuwa njia mimi kunifanya nitoboe. Siamini katika hicho. Kwa sababu hata ukija katika pambano ambalo limefanya watu wote wanijue mimi kidunia, ni mapambano mengi nimecheza. Nimecheza pambano Botswana, nimempiga bingwa ambaye ana mapambano 19, hajawahi kupoteza. Mimi ndo pambano langu la kwanza natoka nje ya nchi nikashinda ubingwa wa WBA Pan Africa. Sikuwahi kuona mtu yoyote zaidi ya mwenyekiti wangu wa mtaa ndo alokuja kunipokea. Hakuna mtu alokuwa anajua.
Wacha. Hadi mwili umenisisimka.
Yeah. Na commission ya watu wa ngumi walikuwa wanajua, lakini sikuwahi kuitwa kupongezwa hata kupigwa makofi. Unaona? Ni vitu vinaniumiza, vinanikatisha tamaa, lakini nikaona sawa. Ile pambano nilicheza kwa hela ndogo sana kwa sababu nilikuwa nacheza na bingwa. Lakini nikajitahidi, nikashinda. Baadaye wakawa wanataka rematch, tukawa tunazungumzia dola 15,000. Baadaye wakaona kwamba mbona bondia mwenyewe anaonekana na njaa sana, alafu anataka hela nyingi kama hii. Kwa hiyo wakanichelewesha, baada ya muda wakaninyang'anya ule mkanda, wakanivua ubingwa.
Wacha.
Kwa hiyo ikawa nimebaki na frame tu, lakini kwenye chama najulikana kama niliwahi kuwa bingwa, lakini sio bingwa tena. Iliniumiza sana, ilinikatisha tamaa, lakini nikawa naendelea
Wanawezaje kufanya hivyo sasa?
kwa sababu kamisheni zetu sisi hazina ushirikiano mzuri na wachezaji. Unaona, tofauti na kamisheni za wenzetu. Alafu unaweza kukuta kuna mtu ambaye anataka kufanya ubaya ambao mtu wa ndani haonyeshi kupinga, anaonyesha kusupport. Inatuharibia. Na hiyo ndio inafanya boxing yetu mpaka sasa hivi inakuwa haifiki mbali. Kwa hiyo inanikatisha tamaa ilikuwa. Lakini sasa mimi ratiba yangu nikitoka mazoezi asubuhi, jioni saa moja moja, saa 2 na kwenda madrasa. Kwa hiyo kule nasoma, napata muda wa kutuliza akili yangu, napata aya, napata vitabu, napata hadithi ambazo zinanijenga niwe na imani na subira zaidi. Kuna wakati nakaa hivi mpaka natoka machozi. Sasa mama akawa ananiambia ukilia mimi nikamlilie nani? Siwezi. Inabidi poa niendelee na shughuli nyingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinagusa maisha yangu kama mama. Na mara zote ninapomweka yeye mbele, yani Mungu, mama, dua zake, chochote naweza kufanya.
Yeah.
Yani niambiwe tu kuna bingwa hajawahi kupigwa duniani lakini anacheza naye Mwakinyo, nasema ndo siku yake ya kwenda kupigwa. Yani sijawahi kujikatisha tamaa hata siku moja.
Nilifurahi tulivyokuwa Tanga, uliniambia siku ile wakati tunaondoka tunarudi zetu huku, ukaniambia kuna bondia unamleta kutoka Kenya ambaye ana weight na kila kitu kama cha huyo ambaye anataka kupigana.
Naam.
Nilifurahi sana. Yaani ulinifanya nijue kwamba hii kitu sio lele mama.
Yeah.
Yaani sio kitu ambacho labda mimi nilikuwa nachukua kwamba si anafanya tu mazoezi, ni akimaliza anaenda anapigana pale anatia vita saba yake kamaliza. Nataka uniambie mimi pamoja na watu ambao wanatizama, process ikoje unapokuwa unajiandaa na pambano? Ni vitu gani huwa unafanya?
Changamoto iliyopo ni kwamba hatuna sponsorship, hatuna watu wa kutusaidia. Unatakiwa ule, familia inatakiwa ile, unatakiwa uvae, unatakiwa ulale pazuri. Wakati wote huo mimi nilikuwa nafanya mazoezi, lakini sehemu ambayo nilikuwa nalala mvua ilikuwa ikinyesha, Najua mwenyewe nalala vipi yani. Natamani kuche tu niende mazoezi. Unaona? Pambano langu la kwanza kufanya vizuri Botswana ndio pambano langu la kwanza mimi kununua kitanda na godoro nikawa nalala vizuri. Lakini mtu hajui. Lakini nilikuwa naendelea kupambana na changamoto zangu. Na hii ni kwa sababu mabondia wengi wa Tanzania hawana malengo. Kwa sababu kuna mechi zinakuja, mtu anakwenda kuchukua hela, anauza pambano. Yaani anaangalia kesho.
Wanafanya hivyo Hassan.
Watu wanafanya hivyo. Yeah, watu wanafanya hivyo. Kwa sababu kuna pambano unaweza ukacheza, watu wakakuchukulia wewe ni dhaifu, alafu wakakuta kwamba raundi zinavyozidi kwenda wewe uko bora kuliko yule bondia wao, alafu ameweka mkanda mkubwa, pengine ukishinda pambano lile unaweza ukacheza milioni 300, milioni 600.
Umekaza.
Watu wanakuambia bwana kuna dola 5,000 hapa. Hii raundi ya ngapi, sema mkono umeumia hivi, acha. Sasa mtu kwa sababu anaangalia leo na kesho, afikiri kesho kutwa na kuendelea, anakubali. Unauza pambano, unasema bwana mimi nimeumia bega na nini. Lakini sasa baada ya pale unakuta rekodi yako imeharibika, alafu umri unakuruhusu kupigana, hauna ajira ya kufanya kwa sababu hela umezitumia bila malengo, pengine starehe ndio zilikuwa zinakupelekea kufanya vitu kama hivyo. Hiyo ndio inafanya na mchezo wengi wanaanguka. Kwa mimi kuna wakati nilikuwa nakosa mapambano kwa sababu ilikuwa yanakuja mapambano mengi ya nje, lakini ni ya kuuza, ya biashara. Mimi nimefanya hii ni sehemu ambayo ndio ajira yangu, watu wananitegemea, familia inaniangalia. Kwa hiyo huwezi kunipa pambano tena kusema mimi nikauze.
Yaani leo Hassan umenifundisha kitu kikubwa sana. Nilikuwa sijui. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu hata zile tunazoangalia kwenye TV, mtu kaletewa mtu kwamba bwana raundi ya tatu we umia.
Acha anafanya hivyo. Lakini sasa uzuri wa ngumi ni kwamba mtu akiwa hajakutana na reality punch katika mwili wake, unajua kabisa huyu kachukua hela.
Reality fun.
Yaani sababu zinakuwa hazielezeki. Kwa sababu ukiumia mtu unajua tu kaumiaje, au kuna ngumi ukipigwa unajua kabisa ngumi ile yule alikuwa hawezi kuendelea kabisa. Lakini kama kaweza kuendelea mawili, aliyepiga ngumi ile hana nguvu au kuna kitu kimefanyika. Unaona? Kwa hiyo zipo sana hizo kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Kuna bondia mmoja wa Tanga, yeye alishapata pambano akaliuza kwa dola 8,000, lakini lile pambano nikikuonyesha YouTube saizi alikuwa anashinda. Mzungu kalewa, kashindwa kufanya finishing kwa sababu alivyorudi kwenye kona ametangazwa hela. Yule mzungu ameshinda ule mkanda, baadaye ame rematch, amecheza na mtu mwingine ana defend ile title, amecheza dola 500,000. Kwani hakuna mtu anayetamani siku moja awe yeye kucheza hela hiyo? Lakini kwa nini amekuwa rahisi? Ni kwa sababu watu hawana future.
Yeah.
Alafu baadaye watu watalalamika kwamba serikali haisaidii. Ni kweli, lakini fanya kwanza watu waone. Mimi sikuwa na mtu yoyote nyuma yangu, nilikuwa nasema tu Mungu yupo. Wenyewe wanasema wakafabillahi wakila, katika aya moja anasema mfanye Mwenyezi Mungu kwa wakili wa maisha yako. Kwa mimi nilikuwa naamini tu kwamba ili jasho linalotoka kuna siku tu Mungu atalilipa kwa hali yoyote. Kwa hiyo hata nilipokuwa nimekaa muda mrefu bila game, nikawa nasema mimi nafanya mazoezi, lakini kuna siku Mwenyezi Mungu akinivusha sehemu fulani, bondia yoyote nitakayekutana naye ndio huyo huyo atanitangaza kidunia. Na ndio yule akatokea Uingereza, nikapata nafasi. Ilikuwa sio pambano langu. Mwenye lile pambano alikuwa ni bondia kutoka Ghana.
Wacha.
Lakini akaumia mkono kwenye mazoezi, imebaki siku 5 kwa game. Wakatafuta mtu, nikapatikana mimi. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa sina mazoezi ningeenda kwa sababu ningeenda kuchukua hela, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi nikasema ndio nafasi yangu ya ushindi. Lakini siku 4 nyuma au 3, mamangu alipata ajali. Yaani alipata ajali akagongwa na pikipiki. Alikuwa anaenda Tanga.
Tanga hiyo. Maskini.
Alikuwa anaenda dukani nadhani. Akaruka hivi akatua chini, akavunjika bega, sawa? Alafu akapasuka sana kichwani.
Da, maskini.
Defender akamchukua akampeleka. Sasa mimi nilikuwa na stress zangu, nimelala mchana sehemu nimezima simu. Baadaye nawasha simu na kuta message za sister, bwana mama yuko hospitali kalazwa. Nikashtuka kwa sababu tangu nizaliwe sijawahi kusikia mamangu yuko hospitali. Nikafika bwana, nasikia stories za watu tu walivyokuwa kapakizwa defender, damu zinamwagika, yani sijui kama atapona.
Maskini.
Watu wanasema hivyo. Kwa hiyo ilinipa tension sana. Nikaenda mpaka hospitali, kafika. Mkuta kalazwa pale, akawekewa drip, haelewi chochote. Akaamka baadaye, mama vipi?
Bombo hiyo.
Akasema salama. Niko wapi? Uko Bombo. Umefanya nini? Umepata ajali. Akasema alhamdulillah. Sasa hujui umeumia au umeletwa na nini, unashukuru vipi Mungu? Nilisikia uchungu. Yaani yule bodaboda alomgonga kalazwa hapa. Nikatamani kumuua.
Jinsi nilivyokuwa nasikia maumivu.
Yeah.
Nesi akaniambia hiyo kesi usifanye hivyo. Akifa huyu, nikamwambia huyu sio mamako, mamangu. Ninavyohisi mimi sio unavyohisi wewe. Ikabidi wanitoe kwa sababu nilikuwa nataka kumfanyia vurugu mtu ambaye kaekewa drip, na baadaye nilivyotia akili nikaona kweli ni kosa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ilipokuja ile nafasi nikasema mama anahitaji matibabu. Hela hakuna. Maana tulienda hospitali ikaja kadi ile ya nini, alafu ikawa kila mtu anampa mwenzake ile receipt.
Yeah.
Sasa nikasema hii tatizo litaisha lini? Kwa hiyo nikasema mimi bwana mama nina issue hii na hii na hii hivi na hivi. Kwa hiyo wameniambia tu pambano lipo, lakini niombee dua. Likifanikiwa tutavuka katika hili jambo tutakuwa nalo. Unaona? Kwa hiyo hata mimi nilipofika kule Uingereza nilipofanya ile pambano vizuri, nilipopata ule ujira wangu, juu ya kuwa watu walikuwa na hamu wakae na mimi washangilie ushindi, wanipe mikataba mingine, lakini nikamwambia bwana mimi nimekuja kupigana tu, lakini mama yangu hali yake sio nzuri. Sitaki akae mpaka apotee au nimkose, itakuwa hakuna faida mimi kuja kupigania hela. Nataka nirudi kwanza nikaangalie mama matibabu yake, alafu vitu vingine vitaendelea.